Baada ya kutokea kwa taharuki katika mtaa wa Ilkiroa kwenye kata ya Lemara mkoani Arusha, baada ya nabii aliyejitambulisha kwa jina la Moses Simon kupigwa na wananchi mbalimbali pamoja na akina dada watatu wakimtuhumu kushindwa kuwalipa kiasi cha fedha shilingi 50,000 baada ya kuwachukua katika mtaa wa Kaloleni uliopo mkoani Arusha. Hatimaye viongozi mbalimbali wa mtaa wa Ilkiroa wametoa saa 72 kwa nabii huyo kuondoka katika eneo alilokuwa akiishi, huku akisema kwamba ni kutokana na matendo yake mbalimbali yasiyopendeza ambayo amekuwa akiyafanya katika mtaa huo.
Majina yangu naitwa Albert Joseph Kilembo, ndo mwenyekiti wa mtaa wa Ilkiroa, kata ya Lemara. Jambo hilo ni kweli kwa sababu sisi baada ya kufika eneo lile ni kweli tulikuta dada wale, na alofanya mpaka akachukuliwa kupelekwa kituo cha polisi ni mimi ndo niliita gari ya polisi ili taratibu zingine ziendelee. Of course sisi tumekuta taharuki. Tumekuta kuna taharuki kwenye eneo la mtaa wetu. Hivyo sasa tukachukua jukumu la kwenda na kuangalia shida ni nini. Baada ya kufika eneo lile tuliwahoji, tulikuta wanawake watatu pamoja na yeye pamoja na balozi. Ikabidi tuanze kuhoji tatizo ni nini, na baada ya hapo ndo maelezo yakaja kwamba wadada wale ni washivers, walichukuliwa usiku na mtumishi huyo wakiwa na wenzake wawili. Kwa hiyo wakawaleta katika eneo letu la mtaa pale ambapo anapoishi mtumishi. Lakini baada ya kulala nao mpaka asubuhi, wale dada wale walikuwa wanatakiwa walipe pesa zao. Hivyo kusababisha ikatokea taharuki ni kwamba dada wale walikuwa hawajalipwa pesa yao, ndo wakaanza kuleta fujo na mtaa ukatokea tatizo kama hilo. Na sisi kama serikali tukafika eneo lile na tukataka kujua mambo yote hayo yalikuwaje, lakini mwisho wa siku tuliita jeshi la polisi, wakachukuliwa wakapelekwa kituoni. Kwa maelezo ya dada wale kwamba nabii alikuwa na mmoja na kuna marafiki zake wawili, nao kila mmoja alikuwa na wakwake. Kwa hiyo kwa makubaliano kila mmoja alikubaliana na mwenzake shilingi 50,000.
Alipohojiwa nabii anadai kwamba yeye hakuwa amewachukua hawa kina dada, bali marafiki zake ndo walimuomba walale pale kwake, ndo baadaye wakaja kumgeuka na kusema kwamba yeye ndo ambaye amewachukua. Hili lina ukweli?
Sasa akisema kwamba yeye hakuwachukua wakati sisi kwenye mtaa tunamfahamu yeye na tukio limetokea nyumbani kwake, hiyo taarifa ya kwake si nashindwa kuielewa.
Pale amepanga au ni nyumba yake amejenga?
Amepangisha.
Amepangisha.
Ndio. Baada ya yote kutokea, sisi maazimio ya kwetu ni kwamba ahame kwenye mtaa wetu ili tuweze kuwa salama, kwa sababu tunaangalia jamii ambayo inatutegemea sisi. Sasa mwisho wa siku kwa matukio kama yale yatakuja kutuharibia watoto wetu na jamii kwa ujumla.
Amempa muda gani?
Tulimpa masaa 72. Japokuwa sasa alikuwa nadhani bado anadaiwa kodi, kwa hiyo kuna utaratibu ambao anaendelea nao. Basi baada hapo ataondoka kwenye mtaa ule. Taratibu zingine tutachukua, taratibu zingine za kisheria tutachukua. Kwa taarifa ya kwangu kama mwenyekiti wa mtaa, tatizo ambalo lilitokea tu nadhani ni zile vurugu za kifamilia yeye na mke wake, lakini sio tatizo kama ile ambalo limetokea kwa sasa.
Naitwa Linus Kilembo. Tukio kama lilivyokuwa, mi nirudi tu kwa kusema kwamba nimeona baadhi ya vitu ambavyo mtumishi amekuwa anaongea. Nina vitu viwili tutataka kusema vidogo tu. Mchungaji anasema ni marafiki zake, yeye anajiita nabii. Yaani wewe nabii unaruhusu marafiki zako kwenda kununua dada poa na kuwaleta kwako na kulala nao, hiyo ni moja. Lakini mbili, alikubali kubageni nao na kuwalipa hivyo vitu. Kwa hiyo kwa matukio kama haya hata akijitetea vipi, mimi ninachokisema tu iwe funzo kwa watumishi wa Mungu wengine wanaojiita watumishi. Mimi nina huduma ya utumishi. Mimi nina huduma ya utumishi. Anachafua watumishi wa Mungu. Yeye anajiita nabii. Sisi hatuwezi kumuita nabii. Na ndio maana kama alivyozungumza mwenyekiti wetu wa mtaa, sisi hatuna muda wa tulimpa masaa 72. Kuna mambo ambayo yamejitokeza na mwenye nyumba wake, na wamezungumza na kiongozi wetu wa serikali ya mtaa wa Ilkiroa. Tunasubiri akamilishe hayo maagizo na baadaye aondoke mtaani kwetu.
Kwa sababu hili si tukio la kwanza. Na pia kuna ushahidi pia ukijaribu kufuatilia kule ambako alikuwa akifanya huduma. Kwa hiyo kama anataka kuwa mtumishi wa Mungu na ameitwa kumtumikia Mungu, ajirekebishe na aache hizo tabia. Na ninaweza kukupa ushahidi wa hao wakina dada na ukawatafuta, na nitakupa nambari zao za simu uende kuzungumza nao. Wengine tumezungumza nao na kuwahoji, wamesema ni kawaida yake, ni mzoefu na amekuwa akienda na wakati mwingine anakuwa hawalipi. Ukizungumza na madereva wa bodaboda ambao asubuhi wanafanya kazi ya kuwabeba hao wakina dada, wanazungumza pia. Unaona? Na sisi tumesema pale mtaani kwetu, aina yote ya uhalifu tutausimamia. Uso uhalifu, lakini taharuki aliyoleta ya kuanza kupigana na kelele na watu wakafurika pale hatuwezi kuruhusu. Kama walivyokubaliana walivyochukuana, basi wangekubaliana kule ndani wamalizane na mambo yasingekuwa kama ambavyo yamekuwa. Kwa hiyo shida wamejisababishia wenyewe, na sisi kama mtaa hatutakubali jambo lolote kama hili kwa mtaa wetu. Huu ni uongozi mpya na tumekuja kwa hali mpya na watu wamechaguliwa. Kwa hiyo mtaa wa Ilkiroa wajiandae. Kuna matukio mengi na tutasimamia tu yote na kuhakikisha mtaa unakuwa salama.
Kumbuke kwamba nabii huyo alikaa katika kituo cha polisi kwa siku moja kutokana na taharuki ambayo ilizuka katika eneo hilo, ambapo alipotoka alieleza na kusema kwamba yeye hahusiki na kina dada hao kama ilivyodaiwa.
Kwa namna alivyokuja, kaja na wahuni mpaka kwenye mlango wangu wakanipiga mawe. Ndo baadhi ya alama mnaziona hizi hapa kwenye uso wangu. Kwa hiyo ikawa ni jambo la hatari sana. Wale wadada wakawa wanaendelea kusema wao walikuwa wameelewana na yule mtu kwa maana ya fedha. Nikamwambia mimi hao watu siwatambui na watambua kama wageni. Lakini hakuna mtu aliyeweza kuelewa. Wakubwa kwa wadogo walirusha mawe. Watu walijitahidi kunichafua kwa kila namna. Watu walijaribu kwa kila namna walivyoweza. Kweli nimedhalilishwa, nimevuliwa nguo mbele ya viongozi wa serikali za mitaa, nimepigwa mawe, na haya matukio yamekuwa kunifedhehesha kabisa kabisa.
Ulinusurika kuuawa.
Nimenusurika kuuawa nyumbani kwangu, mwenyekiti wa mtaa akiwepo, balozi akiwepo, na mjumbe wa nyumba, wale wajumbe wa nyumba wakiwepo pale, wakiendelea kusapoti wale wadada na kuwaunga mkono kwamba walipwe fedha kwa maana walikuwa wamekuja kujiuza. Nikamwambia mimi hawa watu siwatambui. Nikaendelea kuelezea kwamba watu siwatambui, lakini kulingana na mazingira yaliyokuwa ni hatari kwangu mimi, ikabidi mtumishi mmoja wa Mungu akasema, ninyi mbona sisi hatuwatambui, aliyewaleta amekwisha kuondoka. Ikabidi atoe shilingi 40,000. Akaambia bwana, hiyo 40,000 basi nawapa, lakini huyu mtumishi wa Mungu hahusiki. Saa hiyo sasa ni mawe yanapigwa, ni mawe yanapigwa.
Kuna taarifa kwamba umekuwa ukiwachukua wanawake na kuahidiana nao fedha, na lile tukio lililokutokea inaelezwa kwamba sio mara yako ya kwanza.
Taarifa kama hizi zimekuwa zikiwepo, lakini kwa upande wangu mimi hakuna imewahi kutokea kuchukua mwanamke kwamba nikaidiana naye fedha.